Okay, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa TV yetu pendwa ya Akaniwa 04 TV, karibuni sana katika mwendelezo wa kujifunza maandiko matakatifu kupitia Biblia na vitabu vya unabii. Na leo katika kipindi chetu cha Bible Story tutaenda kukiangalia kitabu kinachoitwa Matukio ya Siku za Mwisho. Lakini wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa TV yetu ya 04 Akaniwa 04 TV, unapokuwa unaangalia na kufurahishwa na vipindi vyetu hivi ambavyo kwa hakika vitakuburudisha, hakika vitakutoa katika stress, lakini vile vile vitakuelimisha kwa namna pekee sana, lakini vitakuongoa kwa namna ya pekee sana katika swala zima la imani. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Akaniwa 04 TV ili uwe wa kwanza kupata matukio yote ambayo kwa hakika yatakuwa yanajitokeza au yanakuwa yanatolewa kwa vipindi tofauti tofauti. Na leo katika kwanza kujifunza Bible Story, tunapenda tuanze na kitabu kinachoitwa Matukio ya Siku za Mwisho. Na hiki kitabu kimeandikwa na mama mmoja anaitwa Nabii Ellen G. White. Katika mwanzo wa kitabu hiki tutaenda kuangalia kwa wale watakaoenda kusikiliza hii story. Kwanza kabisa tunaanza kuangalia kitu kinachoitwa Waadventista wa Sabato. Wanaamini kuwa wameitwa hasa na Mungu ili kutangaza habari njema za kuja kwa Kristo hivi karibuni kwa ulimwengu uliochanganyikiwa na unaoangamia. Huyu Mama White aliandika kitabu hiki, aliandika akiwa na jitihada kubwa za hazina budi kuchukuliwa ili kudumisha somo hili kwa watu. Katika kitabu chake kiitwacho The Great Controversy Between Christ and Satan, ameelezea bayana kuhusu matukio makubwa na ya kutisha ya wakati ujao. Hakuna kitabu kingine chochote kama hicho. Lakini kuna kitabu kingine kinachoitwa Maranatha cha mwaka 1976 ambacho ni kitabu hiki ambacho ni mkusanyiko kutoka kwenye maandishi yake. Kinashughulikia vile vile kutimia kwa unabii wa Biblia wa siku za mwisho. Kama tulivyoahidi kuanzia mwanzo, tutaendelea kujitahidi kuwaletea mfululizo wa maandiko haya kutoka vitabu vya huyu nabii Ellen G. White. Tumeandaa kitabu hiki Matukio ya Siku za Mwisho kama juhudi zaidi za kudumisha somo hili kwa watu. Dondoo nyingi katika kitabu hiki zimetolewa katika vyanzo mbalimbali vya kitabu hiki Ellen White vilivyokwisha kuchapishwa, lakini asilimia ndogo ya mambo yaliyoandikwa humu hayajawahi kamwe kuchapishwa. Wakati ambao hatujajumuisha maelezo yote ya Ellen G. White juu ya matukio ya siku za mwisho ya dunia, tumejitahidi kujumuisha yale yaliyo ya umuhimu zaidi. Mwisho wa kila dondoo tumetambua vyanzo vilivyotumika na pia tarehe ambapo dondoo hiyo iliandikwa au tarehe ambayo ilichapishwa wakati wa uhai wa huyu mwandishi Ellen G. White. Pia tumeweka rejea chache chini ya ukurasa na tutakusomea mahali hapa pale ambapo tumefikiria kuwa maelezo zaidi ya ufafanuzi vingekuwa na msaada sana katika usikilizaji na usomaji wa kitabu hiki cha Matukio Siku za Mwisho. Tumejaribu pia kuwasikilizisha mafundisho ya Ellen G. White kuhusu matukio wakati wa mwisho katika mtiririko wenye mantiki. Hata hivyo, hatudai kuwa tumeorodhesha matukio yote ya wakati ujao katika mpangilio wake kamili kufuatana na namna yaliyotokea. Katika swala la muhimu mkubwa katika uzoefu wa watu wa Mungu katika siku zilizo mbele, ambapo kila mtu anapaswa kusimama peke yake, kwa kwamba hakuna mwingine ulimwenguni. Ni jambo la muhimu kubwa Wakristo wote wawe na hakika wao wenyewe kutokana na juhudi zao binafsi za kujifunza pamoja na kuwa na uhusiano wao binafsi na Bwana wao. Ellen G. White anataka kuwa dunia yetu ndogo ni kitabu cha kielezo cha ulimwengu, na kuwa ulimwengu usioonekana unaangalia matukio ya kufunga historia ya ulimwengu huu kwa shauku kubwa isiyoelezeka.
Hebu sote tujibidishe ili kunasa jambo fulani muhimu kuhusu matukio ya kilele cha dunia kwa kadiri tuyaonayo yakihusiana na pambano kuu kati ya wema na uovu. Pia hebu tuwajulishe wengine ukweli huu kwenye utukufu kwamba Yesu anakuja upesi. Huu ni mwanzo na utangulizi wa maelezo kwa wasomaji na wasikilizaji wa kipindi hiki pendwa kabisa cha Bible Story katika mwanzo wa kwenda kukifungua kitabu chetu cha matukio ya siku za mwisho. Karibuni sana wasikilizaji na watazamaji wa TV yetu pendwa ya Akaniwa 04 ili uwe wa kwanza kupata matukio haya na mengine yote ya uandishi, ya usomaji wa Biblia, lakini vile vile matukio yote ya kwaya yanahusu kwaya, yanahusu kuwa jamii. Karibu sana, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza. Na hapo ndo tutafikia mwisho wa utangulizi wa maelezo haya. Karibuni kwa maelezo mengine mengi tutakapoenda kuanza kufungua kitabu hiki cha matukio ya siku za mwisho kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho. Na mwanzo kabisa tutaanza kuangalia zahama za mwisho za dunia. Tutaona kwa namna gani zahama zinajitokeza katika kitabu hiki na kwa namna nabii alivyoeleza. Karibuni sana, na nyuma ya story hizi anayekuletea story hizi naitwa.